Kuna Watanzania wengi wanaishi nje ya nchi ambao wanafuatilia hizi media zetu. Wale Watanzania kuna shughuli wanafanya kule, aidha ni shughuli ndogo ndogo au kubwa kubwa, watakuwa wana watu ambao wanawazunguka wanawaonyesha. Hii clip yako ambayo unaiposti Mpenja TV usichukulie poa. Hii clip yako ambayo online media mnapost msichukulie poa. Hiyo hiyo, wala haina haja ya Rio. Hiyo hiyo. Kuna ndugu zetu wanaishi London ambako Rio anaishi huko. Watawaonyesha wenzao, bwana Rio yuko Tanzania. Ameona kupitia wapi? Kupitia online media Tanzania. Atawaelezea wale, bwana kijana wenu yuko Tanzania. Sio lazima Rio apost. Ni muhimu apost, lakini sio lazima. Tungeweza sisi kufanya ajenda na ikawa kubwa kwa mambo yetu. Alafu la pili, ndugu zangu, ni hamasa hizi zimegawanyika. Kuna hamasa ya nje na kuna hamasa ya ndani. Sisi wenyewe ndani we need hamasa. Sisi wenyewe ndani tunataka hamasa kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo akija Rio tukifanya jambo likiwa taifa, ndio hamasa yenyewe pia ya ndani. Sisi waandishi tunatakiwa tujifunze from there. Na nimuombe, nimshukuru, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa innovation hii na zije nyingi zaidi ya hii kwa mlengo wa kutengeneza hamasa. Lakini pia pale wizarani kuna watu wa habari pale. Sijui kuna watu wa habari si wako pale. Watu watusaidie na sisi sasa waandishi kwenye hizi guideline. E bana, anakuja labda mimi nawaambia ukweli, Mheshimiwa Waziri siku aliyosema kwamba nendeni mkafanye proper research kwa ajili ya maswali, alijua pengine na sisi Gen Z wengi hatumjui Rio Ferdinand. Ndio maana akatuinsist tukafanye research. Okay, kama tungejua kabla, watu wetu wa idara ya habari na maelezo wangetuita, wangetueleza mapema, wangetupa profile ya Rio Ferdinand. Ni Rio. Kwani mna Rio Ferdinand? Mimi nimenikaa jamani, Rio Ferdinand. Rio Ferdinand ndio tungepata profile yake, that means tungeweza kujiandaa kwenye area za kumuuliza maswali. Kwa hiyo hili jambo tulichukulie kama somo kwa wote, kwa wadau wote, sisi waandishi, wizara na watu wengine wote, kila mmoja achukue somo. Akija mgeni mwingine, maana nimesikia wanakuja wengi.
Cristiano anafuata.
Ronaldo? Nani kasema?
Mheshimiwa.
Ah, akasema anakuja Ronaldo. Ah, hiyo sasa clip ya Pacome itakuwa iko hapa hiyo.
Ah?
Eh, ambaye twin, you are twin.
Ya mechi ipi sasa?
Yote tu.
Semaji basi zungumzia Eh?
Mwenzetu.
Anasema?
Ya Okello ya tope.
Ah, semaji zungumzia mechi yenu.
Wewe ungeenda Dodoma wewe? Ah, Yanga tungekuwa mbali. Ehe, zungumzia.
Zungumzia mechi yenu dhidi ya Namungo.
Kwanza hii ya Rio Ferdinand niliyosema mtapandisha hii?
Yatapanda.
Kama mtapandisha nikatieni clip mwenyewe.
Yatapanda, ondoa shaka.
Ehe. Bana, tuna mechi dhidi ya Namungo siku ya Jumatatu. Technically mechi ya Namungo na Yanga ni kadabi kadogo. Kwa mazingira ya Namungo yalivyo na nyinyi wote mnayajua, ni kadabi kadogo Yanga tunakwenda kucheza. Kwa hiyo tunatakiwa wana Yanga tusichukulie poa huo mchezo. Tuje kwa wingi siku ya Jumatatu inshallah, tuje tu support team. Kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu, vitu viwili nivieleze hapa kwa wana Yanga. Cha kwanza, tumebakiza mechi sita kutetea ubingwa wa ligi kuu. Hizi mechi sita sio mechi za kuchambua timu, ni mechi za kuchukua ubingwa. Sio mechi za kuchambua timu, ni mechi za kutafuta ubingwa. Kuna siku tutashinda 3-0, kuna siku tutashinda 1-0, kuna siku tutashinda 2-1, kuna siku tutashinda kwa tabu na mpira wa ovyo kabisa. Lakini this ni moment ya kutafuta ubingwa. Namba mbili, hakuna ujumbe mzuri wa shabiki kwenda kwa mchezaji kama huu wa shabiki kuja uwanjani. Unaweza kuwa na namba ya simu mchezaji ukamtext, unaweza kuwa na namba ya simu au DM yake ukaenda, unaweza kufanya chochote kwa mchezaji. Lakini message pekee player ambao anaiona na kuielewa ni kutuona Jumatatu tumejaa hapa KMC, tunawaambia tunataka matokeo. Starboy Allan Okello atuone, Mudathiri atuone, Maxim pia atuone, Prince Dube. Hiyo ndo message bora ya timu. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, hapa tulipo ubingwa sisi wana Yanga ndio tumeushika, tuutafute tuupate inshallah. Tupambanie tuupate huo ubingwa. La mwisho, na hili naligawa kwenye maeneo matatu. Kwanza, kwa sababu za kibiashara sitaitaja, lakini kwa nia njema kabisa benki inayodhamini ligi au niitaje?
NBC.
NBC. Ah, ni sawa tu eh? Benki ya NBC. Nimeona kwa nia njema tu wamebuni maudhui ya kuposti takwimu za ligi yetu inavyoendelea. Nimeona wamepost mchezaji Clatous Chota Chama Kuwa ameshinda tuzo tano kwa mara ya kwanza kwenye ligi. Wamempongeza Mwamba na caption neno moja kwa Mwamba. Ni idea nzuri, lakini wajue wanadili na timu zenye nongwa kama Yanga. Kama wamebuni idea hiyo, tafadhali iwe idea ya watu wote. Kila rekodi inapowekwa ipostiwe. Kwa mfano, Yanga tumeweka rekodi msimu huu kufunga goli tano kwenye ligi ya NBC kipindi cha kwanza. Tuseme admin alikuwa amelala siku hiyo, hakuona kama ile ni rekodi. Yanga tumeweka rekodi ya pili, Starboy Allan Okello mechi moja akatoa assist tatu Mwanza pale. Admin wa NBC hakuona kama hiyo ni story, hakuona ni rekodi ya ligi hiyo. Unaangalia pembeni?
Hapana.
Hakuona ni rekodi ya ligi. Jana Allan Okello kaweka rekodi nyingine, michezo mitatu mfululizo, katika kila mechi kafunga goli mbili mbili. Hiyo ni rekodi ya kidunia, hayuko duniani, hayuko mchezaji ambaye kafunga goli mbili mbili mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zetu, mabosi wetu wa NBC, tafadhalini tupongezeni wote,
Haki itendeke kote.
Kwa wote. Yaani kama ni content nzuri, idea nzuri, lakini naomba iende kwa watu wote. Yaani na sisi Yanga tusisikie unyonge tukiingia kwenye page ya NBC hatuoni rekodi zetu. Maana walikuwa hawaweki.
Sahihi.
Kama wameanzia hapo kwa Chama sawa, tuendelee kwa wote. Ndio maana nimwakumbusha rekodi tatu za Yanga pia ziwemo. Zipostiwe tu tulizike. Yaani unajua ni tulizike tu. Mtibwa kama rekodi yao nao waeke. Dodoma sikamfunga Yanga. Dodoma imekuwa timu ya kwanza baada ya michezo 42 kumfunga Yanga ligi kuu ya NBC. Postini pia Dodoma Jiji. Eh? Posti kila mtu achague. Masanza amekuwa msemaji wa kwanza kususia interview baada ya mechi ya Yanga. Postini Kabla na baada, kabla na baada, yes, umeweka vizuri.
kabla na baada.
Nia yangu ni kama tunataka tupromote hivi vitu na sisi ni wazazi wa wote, tusichague.